Tangazo la hivi majuzi kutoka kwa waziri wa kilimo Willy Bett aliyewataka wakulima waanze kuwasilisha mahindi yao kwa bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB limeonekana kutowaridhisha wakulima. Baadhi ya wakulima kutoka sehemu ya North Rift wameapa kutoyauza mahindi yao kwa NCPB hadi bei iimarike, wakidai bei duni ambayo haiwezi kuwapa faida yoyote.
Ni msimu wa kuvuna na wakulima katika bonde la Ufa wanachapa kazi mashambani. Mwaka huu 2017 hujakuwa mwaka wa kuridhisha katika sekta pana ya kilimo kufuatia kipindi kirefu cha kiangazi na uhaba wa mvua. Naomi Kipchumba ni mmoja wa wakulima kijijini Meibeki, eneo la Moiben katika kaunti ya Uasin Gishu. Magunia 60 ya mahindi ndiyo aliyoyavuna kutoka shamba lake lenye ekari 3. Na anapoendelea na shughuli za kuyasafisha, kuyakausha na hatimaye kuyapakia mahindi yake kwenye magunia, Naomi hana raha. Mavuno ya mwaka huu yamepungua maradufu. Awali alikuwa akivuna kati ya magunia 120 hadi 130 ya mahindi kutoka kipande hicho cha ardhi, lakini sasa mambo yamebadilika.
Kuna mwaka hii sio vyema kabisa. Hata sisi ni afadhali, kuna wengine hawakuenda shamba. Kuna watu kabisa hawakuvuna.
Kwa mama ya watoto watano ambaye mbali na kilimo cha mahindi hujishughulisha na ufugaji wa kuku na ng'ombe, anafahamu fika kwamba licha ya mavuno hayo yasiyoridhisha, ni lazima ahakikishe kwamba anapata chakula cha kutosha kwa wanawe.
Tunaanika saisi, alafu tunaiweka kwa sababu iko kiangazi, hatuwezi uza hiyo haraka, juu hatuwezi jua itafikia wapi. Sasa tutaweka na zingine lazima tuuse kwa sababu tutakata kidogo ya kuuza ya school fees na mahitaji kidogo kidogo pia itarudi shamba.
Tayari idara ya utabiri wa hali ya hewa imebashiri kuwepo kwa kiangazi na ukosefu wa mvua mapema mwakani. Na ingawa Naomi hajaridhishwa na hali ya mavuno, baadhi ya wakulima wanahisi mavuno ya mwaka huu yalikuwa afadhali licha ya kupungua pakubwa. Samuel Kisang anahisi kivuno cha mwaka huu kilikuwa cha kuridhisha baada ya kupata magunia 156 badala ya 71 aliyoyapata mwaka jana kutoka ekari 6 za shamba. Japo wakulima hao wanaonekana kutofautiana kuhusiana na idadi ya mahindi walioyavuna, wanachokubaliana nacho ni kumkaidi waziri wa kilimo Willy Bett aliyewataka wayawasilisha mazao yao kwenye bodi ya nafaka na mazao.
Tutanunua mahindi yote. Serikali imejipanga na iko pesa ya kulipa wakulima. Kwa hivyo mambo ya ulipaji wa wakulima inaendelea. Tunataka tu wakulima wote walete mahindi yao.
Bei ya mahindi iko chini. Cereal wametuambia ni 2300, but ukikuja kwa mashinani saizi unapata hao brokers wanachukua na 2000 2100. Hiyo bei iko chini. Alafu sometimes cereal unaweza chukua inachukua muda kutulipa sisi wakulima.
Usalama wa chakula nchini Kenya umekuwa ukidorora kuanzia mwishoni mwa mwaka 2016. Takribani miezi mitatu iliyopita, serikali ilikadiria idadi ya watu wanaokumbwa na njaa kwa milioni 3. Na baada ya idara ya utabiri wa hewa kubashiri kuzuka kwa kiangazi mwaka ujao, huenda hali ya chakula ikaendelea kuwa mbovu. Shadrack Miti, KTN News.
Bila shaka picha safi kabisa hizo. Mtazamaji, tukiwa bado tuko katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, hospitali ya watoto ndani ya hospitali kuu ya rufaa ya Moi leo ilipata wageni ambao si wa kawaida baada ya kutembelewa na wanariadha pamoja na wahisani ili kuwapa lishe ya Krismasi, wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Wilson Aruasa pamoja na bingwa wa Olimpiki Eliud Kipchoge. Watoto hao walikuwa na sababu ya kutabasamu, kwani hii ni njia mojawapo ya kuwapa motisha na vilevile kuwapa fursa ya kufungua ukurasa mwingine katika maisha yao.
I wish everybody a free mind. Let us really celebrate in an open way. Let us not drink and drive. Let us not, let us really not over celebrate. I think many people think that to enjoy life is actually to drink and to party, but to enjoy life actually is to meet people. Let us go and meet people, meet your friends, but don't drink and drive.
To avoid so much traffic on the roads, That to me is a very important message that we want to share with all the Kenyans, and we want to wish them a Merry Christmas and a Happy New Year.
Today we are gathered here at the Shoe for Africa Children's Hospital with the famous elite athletes who are ambassadors for Shoe for Africa to come and greet the children. We have so many patients, and these are some of the poorest patients in Kenya. These are children who, for many, they have never even been given one present before. So we fundraised and we got about 400 gifts, and we've been giving all the children gifts and presents here in the hospital. So at least they feel that they are remembered on Christmas Day.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN na alasiri hii. Naomba tukutane tena mwendo wa saa 1 ni kuarifu na taarifa kuu kwenye KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.